Nampenda sana Pastor Ndacha. Ni mtu mmoja ambaye anajitahidi sana kuchangamsha, alafu ana mikwara ya kufa mtu, na kama mwepesi panake mate atakukauka. Lakini yeye katika furaha yake yote kila anapozungumza haachi kumtaja Ustadhi Shafi Shomari Pango. Kila anapozungumza yeye anamwangania huyu mdogo wetu. Sasa basi, Ustadhi Shafi Shomari Pango, dakika 10. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tukae vizuri tusikilize kilichosemwa na mada inazungumza nini. Napenda sana kufunua watu akili. Tuliokuja wote tuna akili. Tunazungumza nini na mada inasema nini? Mada ya leo, ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi ni neno la Kiswahili lenye kugawanyika mara mbili. Moja ni mahusiano na mafungamano, lakini moja ni daraja ama cheo. Tunachozungumza leo hatuzungumzi mahusiano, tunazungumzia cheo chake ni nini. Ukisema mwana unazungumza mahusiano, sio nafasi ya cheo. Fungukeni akili sana. Sio mtu anakuja anapiga piga kelele tu. Funguka akili. Soma kwanza unazungumza nini. Lakini kwa mara ya kwanza Ndacha kakiri. Kasema nafasi ya Yesu kwa Mungu, yeye hajakataa Yesu katumwa na akiwa mwana wa hali ya kuwa katumwa na. Sinaona wanafurahi. Yaani wamejiingiza peupe. Yesu katumwa na Mungu, lakini Ndacha anasema akiwa mwana wa. Kwa hiyo kachukua mahusiano baina ya Yesu na malizeni na. Kwa hiyo kuna Yesu na, ndo mada ya leo hiyo. Nyie mmetumbukia tu. Mada sio wana, mada Yesu sio nani, katumwa na. Yaani Ndacha leo anadhihirisha, anawaambia watu kule kutangaza Yesu Mungu na danganya, Yesu katumwa na Mungu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka sisi hiyo. Mwenyewe ukiri kwa mdomo wako, yani tumekutengeneza ukatumbukia. Wana sio tatizo, wana ni tatizo. Alafu aliposikia sasa akachomoka kwamba kashapotea, mtoto wa nyoka ni mtoto wa simba ni, kwa hiyo mtoto wa Mungu naye ni, yani ndo anatumbukia. Haya, kama kila mtoto wa Mungu ni Mungu, tuna miungu mingapi? 31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia inasema,
Aha.
watakuja kwa kulia,
Biblia inasema watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito. Aha.
kwenye mito ya maji iliyonyooka.
Ndiyo
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi
sana. Mimi Mungu mimi. Unamsikia mtu anapiga piga kelele mafundisho ya ajabu, namtaka Shafi kwa maneno haya. Sasa sio Yesu tu. 5:9 Mathayo, wengine waungu nakupa.
Na 5:9 Mathayo inasema, nasema heri wapatanishi,
Ehe. Ndiyo. Biblia inasema heri wapatanishi watafanyaje?
maana
Maana
hao
ndiyo.
wataitwa wana wa Mungu.
Wapatanishi nao Biblia inasema wana wa Kwa hiyo wana wa Mungu nao ni Kwa hiyo na sisi ni
Mungu. Mungu. Mungu.
Ah, vipi
Ndacha ndio alikuwa anakutaka hivyo.
Wewe ndio unanitaka mimi kwa maneno haya.
Kama ni
Kwa hiyo dunia tumejazana wote miungu saizi hapa.
Ana mimi miungu eh?
Na wewe Mungu, Ndacha mwenyewe Mungu, Mwankema Mungu, Yunani Mungu. Hebu acheni mambo hayo. Sio huyo.
Subhanallah. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mada ya leo, nafasi ya Yesu kwa Mungu. Hatuzungumzii wana. Wana hata wewe Ndacha mwana. Sisi tunazungumzia nafasi yake, na umethibitisha nafasi yake ni utume. Iko tuko tunakitafuta dunia itambue Ndacha kwa mara ya kwanza.
Kakubali.
Akakiri na kukubali kwamba Yesu nafasi yake ni mtume.
Katu.
Kule kudanganya watu ni Mungu kumekwisha.
Takbir.
Wewe unatumbukia tu. Mwana, mwana, mwana.
Alafu mwisho chui.
Alafu chubui unatumbukia. Wana chagua maana mada. Je, Yesu mwana wa Mungu tu? Hayo ni mahusiano. Si tunazungumzia daraja. Yesu we Yesu unasemaje mwenyewe? Nafasi yako ipi? 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anawaambia Wakristo, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
uliyefanyaje? Uliyemtuma. Hiyo ndio mada ya leo kaka, sio wana. Wana chagua wewe Ndacha, hata kesho ukisema tuweke wana, mi nipo. Lakini leo tumalize nafasi.
Yeah.
Enda zungumza Kiswahili juu wanielewe, eh? Tunazungumza nafasi kwa maana cheo, cheo. Na sisi tumekutega mwenyewe utangazie dunia kwamba huyu mtume sio nani.
Sio Mungu.
Watu wenzio nyuma huko wakawa wanafikiria huyu anasema wana Mungu, wakati si wenzio wanasema mtume. Huyo mtume wa Mungu. 13:23 Matendo, nimalize hapo.
Katika uzao wake mtu huyo
Biblia inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi,
amewaletea Waisraeli mwokozi.
yaani
Nani? Nani?
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Nani? Yesu. Mungu kawaletea, kawatumia, kawapelekea. Kiswahili hiki.
Na 5:31 usiache.
Ngapi kaka?
5:31
Aya, ipige na hiyo bwana Hamidu anaitaka 5:31 Matendo. Hilo limwachia babu.
nimeitaka.
Aya, twende.
Mtu huyo kwanza ni mtu kwanza.
Mtu huyo kwanza, mtu Mungu
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
ili afanyeje? Kisha nini? Nini? Na nini? Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Ndacha ukatumbukia mwenyewe. Mwenyewe kakubali, sijakataa mimi katumwa. Mada imekwisha, sisi tunasema katumwa sio Mungu. Chubui katumbukia. Leo sio kama sadaka atapata.
Subutu.
Yaani kategwa, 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 kategwa. Sisi hatuzungumzii wana. Je, ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Yaani mada yenyewe inaonyesha kuna Mungu na ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Rudi Ndacha hapa, mimi namtaka. Tena waambie, alafu niombe kitu kimoja. Wewe unasema Shafi Shafi. Mimi nilikwambia waambie umoja. Mimi nataka kufanya muhadhara na Shafi. Wewe umeandika barua umoja, unasema wahubiri wa Kikristo na wahubiri wa Kiislamu. Ndio umekosea hapo. Wewe ungewaambia mimi namtaka Shafi. Amiri yule pale, au sio bwana? Mwambie amiri apange, mimi naogopa mtu. Mwambie amiri kwa Kiswahili hiki, kwa Biblia hii. Mimi Biblia yote iko hapa. Eti anashangaa. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama wewe mwana wa Mungu hapo unashangaa tu. Ndio kati. Shida yao wao wanamfanya Yesu peke yake. Kumbe na wao wamo. Kwa mujibu wa Biblia wamo.
Na Efraimu pia yumo.
Na Efraimu yupo, haumo wewe. Waraka wa kwanza Yohana 3:1 maliza.
Naam. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 inasema.
3:1. Changamka amiri, bado dakika moja.
Ay, sawa.
Ehe.
Naam. 3:1 Ibrani.
Waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Naam, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 inasema, tazameni
Tazameni, Mungu anasema
ni pendo la namna gani alilotupa Baba
ni pendo la namna gani alotupa Baba
kwamba
kwamba
tuitwe wana wa Mungu,
sisi na nyinyi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo
na ndivyo Na ndivyo. Ndivyo tulivyo.
Tulivyo wana wa Mungu, sio Yesu peke yake.
Kwa hiyo na sisi miungu.
Na sisi miungu.
Wana nyoka nyoka.
Na sasa baadaye nitakuja kutafsiri wana nini leo. Kuna wana Simba, kuna wana Yanga, kuna wana CCM.
No.
Kwani wamezaliwa na CCM?
Kuna wanaboka.
Nimemaliza. Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.